Ramadhan imekaribia na khatibu atakuwa hajachunga vichwa vya watu wala akili zao na hisia zao. Kama khutba ya leo hatozungumza kuhusu maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu ni juma lijalo tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, ya Rabbi tufikishe Ramadhan bisiha wal afia, tuifunge Ramadhan na tuweze kumaintain na kucontrol na kufanya kazi na kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata al-iman, happiness ya hali ya juu kabisa ni mtu kuisubiri Ramadhan bifarighi sabr. Kama wewe ni Muislamu wa kweli, utaona moyo wako unabadilika na furaha kubwa, uko pale unaisubiri Ramadhan, kwa sababu mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao ni tofauti sana na miezi yote na upo mwaka mara moja. Kwa hiyo kama unakuja na uko karibu kwa staili kama ulivyokuwa karibu leo, basi nyoyo za Waislamu zinaanza kumemetuka, kufurahika kwamba Ramadhani hiyo inakuja. Msimu si msimu tu, very high season. Kama katika mambo yetu kuna kitu kinaitwa season, msimu wa kuvuna, basi Ramadhani ni zaidi ya msimu wa kuvuna. Tuipokee Ramadhani kwa staili njema.